Ye amasabo gibo, amasabo gibo.
Mzimu, samani kidogo. Mbona unagusa makalio baba yangu? Hayo babu nimeyalinda tangu uvulana wangu, tangu udogo mpaka sasa hivi. Tulia basi, usiacheze cheze hayo.
Na leo ndio siku yako ya kuondoka. Leo unaondoka, unaenda kwenu kuisaidia familia yako. Ushakuwa mpya, tumekupa nguvu ya radi na nguvu hiyo.
Fimbo yangu iko wapi?
Fimbo yako imeganda hewani, ilikuwa inaongezewa nguvu ya ibo, kwa hiyo fimbo itakufuata huko.
Na kuanzia sasa ukitoka hapa wewe ni mpya. Nenda kaitumikie dunia. Nenda kawasaidia wanaohitaji kusaidiwa. Nenda katawale katika mgongo wa ardhi dunia. Ila tuliza akili yako, punguza mapepo.
Sawa, nimekuelewa mzimu mweupe. Lakini kaa kwa kufikiria basi. Nifikirie mimi. Ninakwenda kwenye ulimwengu wetu lakini nitarudi. I love you so much. Oya. Let's go.
Amasabo kibo.
Minatabika sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni hata wa kunifariji.
Jomba! Ako. Jomba! Huku.
Ah, mjomba, nimekuita sana mjomba wangu. Ah, nimetoka nyumbani kumwangalia kaka Pepe lakini sijamuona, nikajua tu utakuwa umetoka naye wewe.
Ah, hapana. Kuna tatizo?
Ah, mimi labda nikwambie ukweli mjomba, japo sikuambiwa nikwambie, lakini mimi nikwambie ukweli mjomba, leo nimekuja na dawa. Na dawa hiyo ni ya kumponyesha kaka Pepe uchizi kabisa mjomba wangu.
Nani amekupatia hiyo dawa?
Ah, dawa amenipatia yule yule bosi wake, japo kasema nisimtaje.
Mbona kwa mpuuzi Baruti? Hivi unafikiria kweli wewe? Kwa nini unapenda sana kumkumbatia simba aliyevaa ngozi ya kondoo? Hujui kama yule na uadui na Pepe? Au unataka kumwangamiza kaka yako kwa mikono yako wewe mwenyewe? Acha kwa mpuuzi. Na usichokijua, kaka yako Pepe amepona.
Mjomba, Mudi amepona? Na ameponaje ponaje? Na yuko wapi?
Ametoka kidogo.
Namsubiria hapa.
Chagama. Chagama. Chagama.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni.
Blaza MC unazingua. Si unajua? Mnajua mimi mikazo, kumbe mtu wenyewe sio mikazo wala nini. Ndio nini sasa unamzingua mshwadingi? Eh? Mimi mpaka namkuta mshwadingi ajinamia yani. Alalamika kisa wewe tu. Oya kaka, kumbuka kabisa ule mimi ni mzee wangu, si unajua? Ya, yani akiwepo pale Na bi mkubwa na enjoy kishenzi yani. Sasa unataka kuzingua faza. Unataka kuzingua blaza. Tutazinguana. Mimi mwenyewe sila nondo kishenzi yani.
Nisikilize we mtoto kabusno wa baba brakata tumba. Sawa. Sio kama tufahamu babako ni Amada amelewa. Na unafahamu kabisa ile ni familia ya Kiislamu. Sawa. Dini imelala mjomba. Hauoni kama mnatuzalilisha? Hakuna anayefagilia mdogo wangu. Ile ni nyumba ya Kiislamu. Baba yako ni Amada anang'oka na mama yako anang'oka anamfuata babako wewe mjomba.
Unachekesha kaka. Atang'oka, ang'oki mtu kaka, si unajua? Kumbuka kabisa wewe ni msela zamani, mimi kizazi cha sasa. Na hata kama bi mkubwa na mji wake, si unajua pale kwenye ni kwao vile vile. Na kwa mama yako mimi mwenyewe kwa mama yangu.
Odi. Odi.
Nipo huku.
Mbona unafurahi hali ya kuwa mdogo wako unamwona yupo katika hali ya tofauti?
Ni kweli nafurahi kwa sababu umemsaidia mdogo wangu na kumleta hapa nyumbani.
Basi sawa, nilikuwa naomba twende kwanza tukamlaze ndani huyu mgonjwa.
Hapana. Huyo ana ugonjwa wa pressure. Tukienda kumlaza ndani, ndani joto sana. Kwa hiyo basi, naomba umlaze pale.
Dada, ulishawahi kuona wapi mgonjwa akalazwa nje? Basi sawa, kachukua mkeka utandike pale tuweze kumlaza.
Mikeka ya sasa hivi ni ya plastiki. Kwa hiyo siwezi kumlaza kwenye mkeka. Bado pia itamuongezea joto. Na ndio maana nimekwambia ukamlaze kwenye ardhi pale.
Kwa hiyo ni mlaze pale chini.
Masai, njoo na panga.
Kwanza tusiziane ile matabaka hayo. Ningetaka kuleta umamba mimi, ningeleta kitambo tu. Sasa hapa mimi mtaani naheshimu kaka. Unajua, wewe utakuleta zile za kuleta za ukubwa yani, au sio?
Unasikia wewe? Kama kuharibu umeshaharibu, unataka kuharibu mara ngapi? Unataka kuharibu mara ngapi mjomba? Na usichokijua, baba yako mwenyewe pale anang'oka kwa sababu yeye ni mlevi kupitiliza. Sawa? Na isitoshe wewe usinipandishie mimi kiburi mjomba, kwa sababu nimekuonesha matobo, si ndio? Nimekuonesha matobo. Boy, utauponza ninapokuambia. Mtoto unafua.
Wewe kaka. Wewe kaka.
MC, KMC. Nini jamani? Lakini nyinyi si ndugu nyinyi.
Unasikia wewe? Hata kama jogoo akifikia umri wa kuzeeka anataga, lakini hawezi kutaga kwa akatetea mwenye rangi nyeupe kama wewe.
Zungu mdogo wangu, haya imekuwaje? Nyinyi ndugu mnagombana hapa barabarani. Kuna nini?
Wa dada, ule mboya anazingua ujue. Si unajua? Kazi yake kumchazia mshwadingi wetu. Mpaka mshwadingi mnamkuta ajinamia analia kwa ajili yake ule mboi, si unajua?
Bosi Shunda mshundi hawana.
Pepe.
Ndio mimi.
Nastaajabu kukuona ukiwa katika hali hiyo. Kilikusibu nini Pepe?
Unajua bosi, sisi ni vijana na kwenye vijana kuna vitu vingi sana. Ni matatizo tu ambayo yalinikumba, Ni malaria tu ilinikumba ikanipanda kichwani, kwa hiyo ndio maana sikuwa sawa.
Unaweza kunigusia ilikuwaje ama ni nani aliyekunusuru katika kifungo hiko?
Unajua ni masuala ya walimwengu, lakini pia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nashukuru mpaka hivi nilivyo. Lakini bosi, nashukuru sana kukukuta nyumbani leo. Nia na madhumuni yangu, unajua nilikuja mimi mwenyewe kuja kuomba kazi katika kampuni yako. Na mimi mwenyewe ndio nilitaka kufanya kazi katika kampuni yako. Lakini bosi, leo hii sihitaji tena kazi katika kampuni yako.
Alafu namuelekeza vipengele vyake, anatazarau kama hivi. Oya sister, sasa wewe unataka tupelekane pabaya. Tutaumizana.
Zungu, baba yetu sisi tunajua matatizo yake. Na kwa haraka haraka binadamu yoyote mwenye akili zake timamu aweze kumvumilia madhaifu ya baba zaidi yetu sisi na mama yetu tu. Kwa hiyo yote yanamkuta baba sharti yamkute kwa sababu kayataka. Na isitoshe wewe usikupigana na MC. MC unamwona kabisa mtu yule ana ubavu, anaweza kufanya kitu chochote kibaya hapa na bila mtu kujua. Na isitoshe yule ni mkubwa kwako. Alafu haya mambo tuachie tu watu wazima, ndugu yangu. Ugomvi wa wakubwa watamaliza wenyewe wakubwa, wewe hata usiingilie. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu. Mimi nenda zangu huku kuchukua mahitaji. Naomba nawe urudi nyumbani.
Ah, sister, ishakuwa noma hiyo. Mimi huko mtani siendi. Si unajua tushaitana jau kama hizi, tutakuja kuuana na ule blaza. Si unajua, wewe umesema naenda kuchukua mazaga. Ukisharudi mtaani kwako pale, ukishatengeza mazaga, ni call, mimi nitaingia pale.
Sawa.
Bali basi sister.
Hapa najitahidi nitoke, nilipofika sio chochote. Kilichofanya nitoke nilipokuja kuna lolote, mgawa riziki ni mo.
Ati nini? Pepe, unazungumza ukiwa na akili timamu au bado hujatoka kwenye uchizi?
Mimi niko timamu kabisa. Na ninachokiongea ninakimaanisha bosi wangu. Mimi sihitaji tena kazi katika kampuni yako.
Mimi nadhani yeye haijakaa sawa. Bado ofisi inakuhitaji. Na bado kuna safari nyingi sana nimezipata za wewe kwenda nje. Simama kwenye kampuni, sawa? Tujenge nyumba moja, tusigombanie fito.
Inatosha sana bosi wangu.
Pepe. Ala. What for, Pepe? Eh? How can it be? Is it seriously?
Dada, nazungumza hivi, nawezi kukuuliza swali. Hivi dada, last born anaweza kutishwa makaburini?
Aliyekutishia wewe ni nani?
Dada, kilichonitokea huko makaburini si poa. Yaani akili yangu sasa hivi imechachawa, yani sielewi. Kweli nimesikia sauti ya Chendu kabisa mwenyewe, yule Chendu yule, si mtu mwingine. Nimeenda kumlilia mke wangu Chano kule makaburini. Eh? Nipo kwenye kumtafuta aje ati nimuone sura ya mwisho tu. Lakini namsikia Chendu aniambia upo tayari kuendelea kuishi hapo makaburini. Kweli Chendu akunitishia mimi? Chendu akunitishia mimi maisha dada? Nasemaje kama hasira zimefika hapa? Naomba nipe nguvu. Naomba nipe mikoba uniambie mimi nimekubali dada. Nataka nikapambana na mpuzi huyu.
Mdogo wangu, katika siku nimefurahi leo. Yaani nimefurahi mpaka nimefurahi tena. Wewe kukubali kabisa urithi wa mikoba. Sasa nisikilize. Siwezi kukupa tu hivyo kama nakupa. Natakiwa tutoke hapa twende Kilingeni nikakukabidhi kwa mizimu.
Ah, mpaka kule Kilingeni.
Alafu hatua inayofuata natakiwa kukufundisha dawa moja baada ya nyingine kwa sababu kila dawa ina kazi yake na tiba yake.
Kwa nguvu yote ile inakuwa ya last born. Nataka nimtengeneze huyu, asila imekuja haraka sana. Dada, fanya mambo haya tuondoke.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni matatizo nayopitia, Na maana mbingu hazinioni, sitaki kukufuru. Mungu wangu ananiona, naishi kama kunguru.